Salamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Na leo nimekuja na upishi wa mkate wa sinia ambao mwisho wake utatokezea uwe kama hivi. Mkate huu ni mtamu na ni mtamu sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Na katika mahitaji yetu ya mkate wa sinia utahitaji mchele nusu, yani kilo kasrobo, na hapa nina tui zito, hapa nina sukari robo, hii hapa ni iliki kiasi, na hii hapa ni hamira. Haya hapa ni matusa ambayo ukiona tui lako halitoshi basi utaongezea haya kidogo. Na ukitaka kujua saizi ya tui lako na mchele, utachukua tui lako kama hivi, utalimimina kwa mchele wako, tui lote lifinike huu mchele kama hivi nilivyofanya mimi. Hivi ndo utajua kuwa maji yako na tui lako na mchele wako vipimo viko sawa. Utaendelea kuchukua mchele wako. Samahani, nimesahau kusema, huu mchele nimeuroweka usiku mzima. Mchele wenyewe ni pishori. Utaweka mchele wako katika jagi. Hatutasaga yote kwa pamoja, tutasaga nusu nusu. Kisha utaweka na sukari yako pia kiasi, yani nusu tutasaga jagi hili na hii nyingine sukari iliyobakia tutasagia mchele mwingine. Kisha utaongeza na iliki yako, iliki tutaweka yote. Mwisho kabisa tukishamaliza ku blend kila kitu ndo tutaweka hamira yetu. Utaublend mchanganyiko wako mpaka uwe smooth kabisa, usiwe na chenga chenga za mchele. Utausaga mchanganyiko wako ukizima blender yako, usisage throughout. Kama mnavyoona, mchanganyiko wa kwanza umeshasagika, hakuna chenga za mchele zilizobakia. Na utaendelea kusaga na ule mwingine hivi hivi mpaka utakapomaliza. Uhakikishe hakuna chenga zinazobaki katika mchanganyiko wako, chenga za mchele. Kama mnavyoona, tushamaliza kuusaga mchanganyiko wetu. Saa hii unatakiwa uweke hamira yako ndani ya maji kama hivi, kisha ndo uweke katika mchanganyiko wako. Kipimo cha hamira kitategemea na mchele wako. Utaikoroga hivi mpaka hamira yote ichanganyike. Na baada ya hamira yako yote kuchanganyika, utaufinika mkate wako kiasi cha nusu saa ama jisaji moja ili upate kuumuka uwe mara mbili ya huu mchanganyiko. Kama mnavyoona unga wetu umeshaumuka, mchanganyiko wetu. Sasa hii tutaukoroga ili kuutoa hewa. Kisha na hapa hakikisha umeandaa sufuria yako, nimeipasha moto na mafuta kiasi ndani ili mkate wetu usishike ndani. Sasa tunamimina mchanganyiko wetu. Hakikisha umewasha jiko moja ambalo limejaa makaa kama hivi, na hili lingine ambalo litakuwa empty ndio tutakalokea mkate wetu. Yaani makaa ya moto hapa yakipungua, tunaongezea mengine ambayo ni ya moto tayari.
Kama mnavyoona mkate wetu tumeshautoa jikoni, umeiva vizuri sana, lakini bado ni moto, na nitaonyesha njia ambayo utaufanya mkate wako upoe kwa haraka na utoke kwenye sufuria kwa haraka. Eka maji katika beseni kama hivi, kisha utaichukua hii sufuria yako utaiweka ndani ya haya maji ili mkate wako upate kupoa kwa haraka. Utachukua labda dakika kama 15 ama 10 hivi, kisha alafu ndo tutautoa. Mnavyoona mkate wetu wa sinia umeshaiva vizuri na umefura vizuri sana. Nitaukata ndani ili tuone kwa ndani uko vipi. Kama mnavyoona mkate wetu ndio huu hapa, nishaukata. Mkate huu ni mtamu na ni mtamu sana, kama mnavyoona unachambuka. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.